Hubuheli gani tena mpenzi mtazamaji wa Baharia TV, karibu tena katika channel yetu. Mmoja kati ya taarifa muda huu ni kwamba Nondo, waziri anayepewa bilioni 200 za Kitanzania za vijana, naye anazipeleka wizara nyingine. Da, mwenyekiti wa ngome ya vijana wa chama cha ACT Wazalendo Abdul Nondo amesema hayo Februari 23, 2026 wakati akizungumza na vyombo vya habari makao makuu ya chama hicho Magomeni. Nami naomba tumsikie hapa akiwa anazungumza.
Bwana Nanauka akasimama siku ya pili akazungumza, fedha zimetoka shilingi bilioni 200 katoa Mheshimiwa Rais, lakini fedha hizo zimekwenda wizara za sekta. Waziri wa vijana anapewa fedha, anakuja kutuambia sisi vijana kwamba fedha hizo zimepelekwa wizara za kisekta. Sisi tulitarajia Waziri Joel Nanauka baada ya kupokea ile hundi aje awaeleze vijana kwamba bilioni 200 zipo, utaratibu wake ni huu, vigezo vyake ni hivi, mwongozo wake wa utolewaji ni huu, udhibiti wake ni huu. Vijana kope, njooni mkope, utaratibu wake ni huu hapa. Yeye akisimama anaishia kusema kwamba fedha zimekwenda wizara za sekta. Wizara za sekta ni wizara ya kilimo, wizara ya mifugo na uvuvi, wizara ya madini, wizara ya viwanda na biashara, wizara ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Hasemi zitatolewaje, utaratibu wa kutolewa hizo fedha kwenye wizara za sekta upoje. Hasemi katika hizo bilioni 200 kila wizara ya kisekta imepokea shilingi ngapi. Anaishia kusema tu bilioni 200 zimetolewa, zimepelekwa wizara za sekta. Ni tangu lini wizara inapeleka fedha wizara nyingine? Yaani Mheshimiwa Joel anakuja kutuambia kapokea hundi bilioni 200, anasema zimepelekwa wizara za kisekta. Yeye ndio waziri wa vijana, alipaswa kuratibu na kucoordinate taarifa kwamba wizara ya kilimo wamepewa shilingi kadhaa, utaratibu wake ni huu, wizara ya uvuvi wamepewa shilingi kadhaa.
Ngoja nikusomee baadhi ya comment hapa. Dawadau anasema mnatuchanganya ha? Anasema Nondo, we jamaa na wenzako kipindi mpo dizimu mlifanya hivyo hivyo. Anasema kazi ipo leo. Anasema waziri wa serikali ipi tena? Anasema ajabu hii. Anasema ila hawa jamaa bana. Anasema anachosema huyu jamaa yupo sahihi. Anasema tupeni hizo pesa jamani, mambo mafutui. Anasema asipuuzwe huyu. Na hizi ni moja kati ya comment ambazo wamezitoa hapa wadau. Je, una comment gani hapo? Nasoma comment hapa chini.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.